Hey guys, hope mko fiti, hope mko fine. Hey, nacheka lakini mimi vitu zingine zinafanyia tu kwa hii dunia nicheke tu kama kumbe si mimi chita peke yangu kwa hii dunia. Hata wewe najua wewe mwenyewe unaochi wewe ni chita, si? Anyway guys, mimi leo bana, Sunday ya leo. Sunday ya leo imekuwa na vituko. Leo sasa Levina akasema aje Ramsey, jana najua eti ulifanywa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, lakini sasa tuache hiyo. Kazi yako amenitafuta tufanye nini? Tuende tumalize hizo issue cause harusi inakaribia. Harusi inakaribia. Mimi ni nani sasa? Juzi nikasikia ni kazi yangu. Nikasema si tuende. Mimi najua naaminianga Levin. Levin aniachiliaje. Sisi ndio tukaenda tukamit na kazi. We! Kuna Mswahili anasema ati utastaajabu ya Musa kabla hujaona ya Firauni. Sasa mimi sijaona ya Firauni, nimeona ya Peter leo. Sasa we tumefika kwa nyumba. Wanawake, mademu, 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 mademu. Sema kupata Sharon akiwa na boy. Tena tumepata akiwa na boy underage. Hata kama mimi ni underage, but yule boy alikuwa underage. Sijui kama muone hiyo video yenye Levina amepost. Underage. Anasema wanamuuliza, Sharon nini unafanya? Eti unajua boy mimi aniridhishi na mimi nataka kwenda Gulf. Sasa unajua niko na kutu mara nini nini. Sasa mimi nikakuwa nikamwambia like mimi niliamua baada kuongea ukweli. Hapo sasa unaona ni ukweli nilikwambia Sharon hakupendi. Ukaona kama mimi ni mbaya, uko hata karibu unataka kunipiga nini na nini. Sasa ona, sasa hivi umeshuhudia. Hata by then ni Mungu tu. Ni Mungu. Na ndio maana naambia Levina anafanya kitu fiti. Sasa kama si Levina leo kutafuta kazi nanga akamwambia like wanafaa leo ndio siku inafaa tuende tumeet na tuulize nani nini tujue ukweli. Sasa unaona angejua. You this huyu jamaa anasema eti Sharon ndiye alimkatia mara nini nini. Unajua by the Sharon na Sharon what one thing na Sharon anapenda vijana wadogo wadogo. Wadogo wadogo. Sasa like leo mimi nimejionea. Wah! Kweli mademu, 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 mademu. Mademu hapana. Mademu. Wah! Alafu guys, acha niwaambie kitu kingine bana. Nimesoma comment zenyu zenye mnaniambia like Ramsey nini nini, what mambo na Sally, what and what, what and what. Mimi nitawaambia kitu kimoja na Sally. Wale mwenye mnanipatia advice kwa kunipigia simu, wale wenye mnanipea advice kwa kuni DM IG, wale mnanipatia advice kwa kuni DM TikTok. Naweza tu ambia tu thanks but sorry kwa hili. Unaona hata aliniumiza Sally. Aliniumiza huku bado nasikia tu mauchungu huku. Mimi nitasema tu ni Sally, mimi nitadeal na yeye venye inafanya nini? Venye inafaa. Mimi nitadeal na Sally venye inafaa. Kitu ya kwanza, Sally sasa hata sitaki akuwe na kitu yote inahusishwa na bro. Sitaki kabisa. Sitaki. Kitu yote ya bro ile, mimi mwenyewe najua Sally ni mwanamke. Mmesema eti mara wanaume wawili mmeshindwa na Sally. Sawa, brother yangu hapendi vurugu. Brother yangu hapendi vurugu. Hata mimi sipendi vurugu, lakini nakuwa na vurugu kwa ni ile wakati pia mtu naona amenifika mahali penye naona like hapa sasa lazima niingilie. Sasa Sally, watu wenye wanasema mara nini nini, mimi nawaambia kitu kimoja, hata kama Sally ataniumiza, hata kama atakuwa amejiamu aje akuja aniumize, but kitu kimoja, Sally lazima tu naye nimfunze lesson. So hope kwa Kuzo, mimi saizi niko free na Kuzo, hope mimi umenielewa na umenisamee cause umeona Sharon wako pia yeye ni chotara tu Zuena wenye Diamond amesema kina Zuena. So umepata bado mechi ilikuwa inaendelea kwako bado. Anyway, by that sorry mimi cause pia mimi nilichukuliwa Michelle. Alafu guys msijali na Michelle. Michelle lakini ina hata hii story. Michelle, hadi Liam wewe. Liam. Liam. Unajua, na leo naongea nikicheka juu kitu by the imetendeka yani. Kumbe si mimi pekee nakuanga chita. Kumbe huku nje watu kumbe wanapenda kufisia. Hey. So, hey guys. Hizo ndio tunaweza tu waambia tu like Kweli by the way, si mimi peke yangu cheater. Hii kitu bado inazunguka kwa akili yangu, si mimi peke yangu cheater. So guys, mimi tunaweza tu ambia like wenye mnanisupport shukran, wenye mnanitia roho shukran, na mjue nawapenda sana tena zaidi. Salute kwenu.